Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Je, kosa la MBARIKWA ni kunifanya mimi niliyekuwa najichua kuacha kujichua? Kosa la mchungaji MBARIKWA Mwakipesile ni kunifanya mimi niliyekuwa na magonjwa sugu kwenye mwili wangu kupona? Je, kosa la baba mchungaji MBARIKWA Mwakipesile ni kunifanya mimi niliyekuwa karibu na mabinti ambao wangenipelekea kuzimu kukaa mbali nao na sasa niko salama? Je, hilo ndio kosa la baba mchungaji MBARIKWA? Je, kosa la baba MBARIKWA Mwakipesile ni kunifanya mimi masomoni mwangu kupita salama kwa sababu ya injili aliyokuwa naihubiri? Je, kosa la mchungaji MBARIKWA Mwakipesile ni kunifanya mimi kuongezeka imani na kuomba kiasi ambacho kilipelekea dada yangu aliyeolewa kwa muda mrefu hajapata mtoto akapata mtoto? Je, hilo ndo kosa la baba mchungaji MBARIKWA? Je, kosa la baba MBARIKWA Mwakipesile ni kuwafanya ndugu zangu, wazazi wangu wa kunizaa kuishi kwa amani kwa sababu yangu mimi mtoto wao, kwa maisha ninayoishi, maisha ya haki, maisha ya usalama? Je, ndo kosa la baba mchungaji MBARIKWA? Hayo ni maswali yangu machache, lakini ninalo swali lingine pia. Inaonekana katika ulimwengu tunaoishi sasa, kutenda haki, kuishi kwa haki, kutenda wema, kumsaidia mtu, kumwokoa mtu, inaonekana ni dhambi. Yaani kuishi katika haki inaonekana ni dhambi. Katika ulimwengu huu tunaoishi, kuishi kwa haki inaonekana ni dhambi. Lakini ukiishi dhambini, ulimwengu huu na sheria hizi za nchi, za dunia, ukiishi dhambini inaonekana ndo unaishi katika haki, unaishi katika kutenda vizuri. Yaani ukiishi dhambini kwa sheria za nchi inaonekana ndo unaishi ukitenda vizuri. Lakini ukiishi katika hali ya wema, utu na ubinadamu, ukiwasaidia watu na kuwaokoa kutoka katika hatari walizokuwa wameshindwa, inaonekana unatenda kitendo kibaya. Je, ni heri mtu aache kutenda wema akawe jambazi? Je, ni heri mtu aendelee kujichua hatimaye apate madhara na kuathirika kisaikolojia kuliko mtu huyo kuachana maovu hayo akaishi akiwa vizuri na mawazo yake kutulia? Kipi bora? Vyote hivyo navizungumza sababu kubwa iliyosababisha mimi kubadilika, mimi kubadilika, mimi kubadilika ni baba mchungaji MBARIKWA Mwakipesile. Mimi ni mzaliwa wa Kigoma, nimetoka Kigoma tangu mwaka 2018. Sikuwahi kufikia kanisa lingine lolote isipokuwa ni hapa Mbeya, Kikosi Kazi cha Injili. Kwa nini nilipenda kuabudu hapa ili hali kule nilipokuwa nimesali makanisa mengi na isitoshe baba yangu wa kunizani mchungaji? Lakini kwa nini nilipenda kuabudu hapa ingawaje injili ya mchungaji huyu ilikuwa tofauti kabisa na injili ya baba yangu? Lakini kwa nini nilimpenda? Nilimpenda kwa sababu alihubiri injili kwa ukali kwa lengo la kuniponya. Alihubiri injili kwa ukali kwa lengo la kunisaidia mimi nisije nikapotelea masomoni. Nilikuja nilikuwa na watu wengi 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 kutoka Kigoma, wengi, lakini walipotelea huko, walipotelea masomoni, walipotelea chuoni, walijiingiza kwenye makundi ya hovyo, walijiingiza kwenye makundi ya hovyo, walipotelea huko, zinaa ikawameza. Lakini mimi kwa injili ya mchungaji MBARIKWA Mwakipesile, Mpaka sasa niko salama, sijawahi kuzini, sijawahi kutenda kitendo chochote cha hovyo huku Mbeya, mpaka masomoni mwangu nikatoka salama. Je, hilo ndo kosa la baba mchungaji MBARIKWA Mwakipesile? Serikali na utawala wa dunia nzima, ninauliza swali hilo. Tunaomba uelewa, tunaomba kujua, tunaomba kujua, tunaomba kujua, tunaomba kujua, tunaomba kujua. Kosa la baba mchungaji MBARIKWA ni kutubadili sisi tuliokuwa wahovyo kuonekana watu wema katika jamii. Kwa nini mchungaji MBARIKWA anatuhumiwa na kuwekwa hatarini kwa namna hii, ili hali kazi yake anayoifanya ni dhahiri na ni wazi kabisa kwamba ni kazi njema, ni kazi njema, ni kazi njema katika dunia inafahamika, ni kazi njema. Lakini kwa nini anatuhumiwa? Kosa lake liko wapi? Kutufanya sisi tuliokuwa tunajichua kuacha kujichua. Kwa sasa kazini tunakofanya kazi tunaaminiwa, tunaaminiwa, tunaaminiwa. Tumepewa vitengo ambavyo hatukustahili kwa sababu ya injili ya mchungaji MBARIKWA Mwakipesile. Mitaani tunakoishi, tukikutana majirani, tukikutana marafiki, sasa wanafurahi kutuona, wanafurahi kutusalimia kwa sababu wanaona tumefundishwa utu, tumefundishwa binadamu, tumefundishwa kutenda wema na mchungaji MBARIKWA Mwakipesile. Yale mawazo yaliyotuchanganya kipindi kirefu sasa hatuna tena. Vichwa vimetulia, akili zimetulia, miili imetulia iliyokuwa inawaka tamaa ya zinaa. Miili imetulia, kujichua hatujichui tena. Mimi sijichui tena, ingawaje ni kitendo kilichonipeleka muda mrefu sana, lakini sijichui tena. Kwa injili ya mchungaji MBARIKWA Mwakipesile nimeacha kujichua na magonjwa nimepona, magonjwa ambayo yangenifanya mimi mpaka sasa hivi ningekuwa marehemu, lakini kwa injili ya mwamba huyu, baba huyu, mchungaji huyu MBARIKWA Mwakipesile niko salama. Swali langu ni hilo. Je, ni heri kuishi kwa haki au kuishi dhambini? Na kwa nini mamlaka zinatamani kila mtu aishi dhambini? Kwa nini? Kwa nini? Swali langu ni hilo, naomba kujibiwa. Mungu awabariki. Amen.